Haiwezekani mama, mimi nimeshasema naenda kumtafuta baba yangu. Yaani hamna.
Basi.
Kwa hiyo unazira hata mahindi kuchui tena?
Yaani miaka yote hadi hamna. Mama, mimi naenda kutafuta tu wateja wa kuku, nimalize nipate nauli basi.
Basi nenda. Sina maamuzi mengine tena.
Ila mama, kwa nini unamkubalia tu haraka haraka hivi aende?
Sasa nitafanyaje mwanangu? Nimemkataza anielewe. Namuelimisha anielewe. Nitafanyaje?
Bado kuna ugumu. Yaani hapo ungekata tu tumshauri asiende sasa hivi kwanza.
Ushauri wenyewe si ndio umetoa hapo, imeshindikana. Sasa nitatoa ushauri gani?
Tujaribu kumshauri tena, labda mara ya pili anaweza akakubali.
Sidhani.
Odi. Odi hapa.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, kaa hapo mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Hapa.
Nzuri.
Nzuri. Mama, mbona leo una mawazo sana?
Mwanangu. Yaani wewe acha tu.
Kwani kuna nini?
Sam kaondoka hapa na niambia utaenda kumtafuta baba yake.
Kwa ameshaondoka?
Ndio.
Rosa aliniambia, mimi nijua labda ataahirisha kuondoka.
Ameondoka, nimejaribu kumzuia lakini imeshindikana. Kaondoka jamani. Unashangaa nini? Ndio imeshatokea. Ni kijana mkubwa.
Sasa mama usiwaze. Maana yule ni mtu mzima anajielewa. Sasa kama kaamua kwenda kumtafuta baba yake, mwache aende. Ila sasa hapo akienda akimkosa, ataamua kurudi nyumbani, maana hapa nyumbani anapafahamu.
Sasa
Kwa hiyo usikae na mawazo sana, unaweza kufikiria mengi baadaye.
Sawa.
Rosi kaenda wapi?
Rosi ameenda sokoni.
Na nilikuwa na shida naye. Sasa ngoja tu niende nyumbani, labda naweza nikarudi baadaye.
Sawa, unaweza ukarudi ukamkuta.
Ngoja tu niende, maana nilikuwa na kazi kidogo hapa nyumbani. Ah, asante mama. Usiwaze sana.
Sawa.
Tuko pamoja. Ngoja mimi nielekee nyumbani.
Asante.
Ah, Rosi akija mwambie nimemtafuta.
Sawa. Haya, sawa, ufike salama mwanangu.
Dada, imekuingia akilini kabisa na wewe Sam unamwachia anaenda kutafuta baba yake. Anamfahamu?
Sasa mimi ningefanyaje? Nimemkataza lakini itabidi nimwachie.
Kwa nini uruhusu mtoto aende? Amekosa nini humu ndani? Cha kumpa au chakula hamna?
Jamani, sasa mtu amesema naenda kumtafuta baba yake.
Hapana dada, hapana kabisa, mimi yani sitaki kabisa, mimi sitaki. Naomba yule mtoto arudi.
Hata mimi nimemkataza. Na mdogo wake Rosa alikuwepo, ametoa ushauri lakini imeshindikana. Kwa wewe ungefanyaje?
Ningekataa kutoka kwenye mji huu. Yaani sijafurahishwa na
Mdogo.
Marahaba. Unatoka wapi?
Natoka sokoni.
Na wewe kabisa unakubali Samu anatoka nyumbani, unaona kubali tu kirahisi rahisi tu, mama yako anakudanganya.
Amelazimisha mwenyewe. Sasa sisi tungefanyaje?
Yaani mimi ningefika nikakuta anaondoka nisingekubali. Matendo mliyofanya na mama yako sikubali kabisa. Yaani sitaki upumbavu kama huo.
Sasa mtu ameng'ang'ania.
Hapana cha kung'ang'ania. Kitakachomkuta utajua wewe na mama yako.
Kulingana na hapa kazi za nyumbani, mimi huwa naona ni bora tungetafuta mfanyakazi wa ndani.
Sababu Lois ipo kazini. Akitoka kazini amechoka. Mimi naye niko dukani. Kwa kutuandalia chakula mume wangu.
Sawa, hilo wazo ni zuri. Lakini kwa kuwa umeona kwamba linafaa, sasa mimi nilikuwa nina swali. Huyu mfanyakazi tumpate wa namna gani, wa kike au wa kiume?
Tena mimi nilikuwa naona angekuwa mfanyakazi wa kiume. Maana angetusaidia kufyekea fyekea maua, kutusaidia kukatia katia hayo maua.
Sawa. Kama umeona inafaa wewe na dada yako ni vizuri, maana ni kweli mmeshindwa na kazi, maana hata wewe ndio ulikuwa unasaidia saidia hapa kazi. Angalia hapo sasa hivi dada yako anarudi usiku, mimi mwenyewe shughuli zangu narudi usiku. Sawa, hilo mke wangu halina shida. Labda tu cha kumalizia ni kwamba wakati mnazunguka kumtafuta tafuta, labda mkiwezekana popote, iwe shemeji iwe wewe, basi sawa, ni vizuri. Mimi na nawaunga mkono, sawa?
Basi sawa, tutajaribu kuzunguka huku na huku. Mungu atatusaidia.
Mimi pale kazini nafikiri kuna watu wengi wanakuja, nitakuwa najaribu kuulizia.
Hilo nalo neno.
Hapo sawa. Hapo sawa. Sasa mimi nadhani hiki chakula kimetosha, sawa? Kimetosha. Bafuni kuna maji?
Yapo.
Basi ngoja nikaoge.
Haya.
Ah, sawa.
Afadhali maana.
Subiria muda wote huu ulete maji.
Basi mama hayo yaishe, naomba hela yangu.
Eh? Mimi leo sina hela, unachelewesha maji lakini wa kwanza kuomba hela. Mimi sina hela sasa hivi.
Wewe kila siku hauna hela, mimi leo naomba hela yangu. Baiskeli yangu imeharibika, alafu tena unaniambia eti hauna hela.
Kila siku.
Mimi naomba hela yangu.
Wewe kijana wewe unasikia?
Mimi sitoki hapa mpaka unipe hela yangu.
Unachelewesha maji. Wewe ndio unachelewesha maji. Wa kwanza kuomba hela.
Hivi shida ni kuchelewesha maji au ni kuletewa maji?
Usinichanganye. Umeleta maji, mbona madumu mengine hayana maji? Eh? Mbona madumu mengine hayana maji?
Ah, hapa hii nimemimina.
Umemimina, si ungeleta mengine, mbona hamna maji? Umemimina wapi? Hela yako nitakupa jioni.
Mimi naomba hela yangu. Ah, hamna bana. Mimi naomba hela yangu nikafanyie mambo yangu.
Wewe si umechelewesha maji la. Kila siku unachelewesha maji, mbona mimi sijawahi kulalamika?
Wewe kila siku ni wewe tu unanicheleweshea hela zangu.
Eh, na wewe unacheleweshaga maji?
Mbona mimi hela yangu utanipa iwe isiwe. Hela yangu unanipa.
Nimesema hela yako nini, sijakatalia hela yako.
Wewe subiri. Hela yangu unanipa.
Nimekwambia hivi hela yako utaichukua, lakini jioni.
Hela yangu unanipa.
Alafu sitaki kunipanda kichwani. Muone hivi vile.
Mimi hela yangu utanipa.
Haya, na wewe. Yaani nichanganye wa vyombo na nichanganye wa usafi wa maji na nichanganye vipi?
Tulia.
Tulia kama ulivyo. Chochote tunachoweka chini. Toa kila kitu bwana. Weka chini. Weka chini. Weka chini mwanangu. Kila kitu hapo. Toa bwana.
Toa. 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 Toa pesa, toa pesa. Toa mwanangu.
Wewe toa pesa bwana.
Ah, toa. Lakini nini mwanangu? Weka vitu chini mwanangu. Wewe leta hapo. Zimeisha.
Jamani.
Toa bwana. Oya.
Ndio jamani, hamna jamani, jamani.
Hapo.
Hamna, usinichome kisu, usinichome. Hamna, usinichome kisu.
Tulia. Oa. Hamna kitu chochote.
Hamna, ndio hivyo tu.
Tulia tuone, tulia. Mchezo viatu. Ngoja tuone watu wa mgodini wanaweka gadi kwenye viatu, ngoja tuone.
Mimi sio wa mgodini jamani, mimi sio wa mgodini brother.
Uma kuna dhahabu.
Ni nguo tu brother. Hamna.
Oa, zimeisha huko.
Brother, hizo ni nguo tu. Hadi nguo kweli jamani.
Oa, kagua humu, hakikisha unaangalia kila mfuko.
Hizo ni nguo.
Mamaza hiyo hiyo. Oa, tulia.
Hamna, nyamaza na nyamaza, na nyamaza.
Kimya kimya.
Hamna, na nyamaza.
Tulia.
Na nyamaza.
Oa, umechagua vizuri mwanangu.
Jamani, hapo ni nguo jamani.
Oa.
Mnipe hata 10,000 tu jamani.
Oa.
Wewe kwako.
Hamna.
Tulia.
Hamna.
Oa boya.
Hapana.
Tulia. Oa.
Hamna.
Mwanangu, tulia.
Hamna.
Wakikuuliza nani aliyekukaba? Ni Makanza.
Hamna,
Amka utakate mwanangu.
hamna jamani.
Oa, usiki mwanangu. Hapo oa.
Hamna, hamna
Popote unapoiona hii sura. Sawa. Nikutana wewe mara ya tatu.
Oe, mwache wewe.
Ya kaka yako unaisikia?
Nampigia patikani. Ngoja nijaribu kuangalia maana toka jana hapatikani. Waga hapatikani kabisa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Unasikia?
Eh?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Nitakuwa namtafuta tafuta na
Tabidi tufanye hivyo. Kwa hiyo sisi naenda zangu.
mimi ngoja nishuke hapa nyumbani. Mida mida naweza nikaja
Nikirudi nitakucheki.
Usiniogope mwanangu. Vipi?
Poa.
Naitwa Bakari. Sio nani?
Samuel.
Okay. Unajua nilikuwa toka zangu hivi. Nimefika hapa na kuona unalia, sasa nikajiuliza mtu mzima analia, kutakuwa na kitu hapa. Shida nini?
Na matatizo.
Tatizo gani hayo?
Kuna watu tu wamenikaba, wamenyang'anya hela, wamenyang'anya na simu. Sasa na mimi mazingira haya ni mgeni, nimekuja tu kumtafuta mzee wangu. Sasa sina hela, sina mawasiliano.
Ah, pole sana. Unajua unapofika katika miji kama hii hapa mwanangu utakuwa makini sana.
Yaani mimi nimekuja kumtafuta baba yangu, lakini simfahamu baba yangu.
Umesema kama mtafuta mzee wako. Kwa vipi? Mfahamu?
Simfahamu maana tangu nimezaliwa sijawahi kumuona.
Sasa unamtafuta vipi mtu ambaye humjui?
Nilielekezwa yupo mazingira ya huku ndio anaishi, yani nimetoka mbali tu nimekuja kumtafuta.
Vipi una picha yake?
Hapana.
Sasa mwanangu unakuja sehemu kama hapa mtu mjui, huna picha, huna maelekezo yoyote, unampataje sasa?
Yaani mimi kiukweli mimi tangu nimezaliwa hata yeye mwenyewe pia anifahamu. Lakini tu mimi nilikuwa naishi na mama mkubwa ndo kanielekeza kwamba baba yangu yupo huku, ndio maana nimekuja kumtafuta.
Ah. Kwa hiyo umefikia kwa nani?
Yaani ndo nimeshuka tu stendi.
Yaani ndio unafika hivi na kuibiwa? Ah, umekukaribisha mwanangu. Sasa sikia. Mimi ni mwanaume mwanangu, sawa? Sijui wapi nitadondokea na atanisaidia. Fanya kitu kimoja, sawa? Wewe tokea napokaa mimi. Mtoto mzee wako ambao utapompata basi kiweza mambo yako kama utabaki basi fresh, kama utaondoka sawa.
Lakini naomba kwanza nimtafute kwanza babangu, maana ndo nimefika hapa. Naomba kwanza nimtafute babangu kwanza.
Sasa unamtafutaje mtu ambaye humjui? Basi nenda sehemu mbona unaenda unakaa unasubiri, unamtafuta mdogo mdogo, ukimpata nini fresh.
Yaani ukweli sina sehemu ya kufikia. Lakini labda unielekeze tu kwamba nyumbani ni wapi ili nikimaliza kumtafuta hata kama nikikosa nirudie nyumbani kwangu.
Basi fresh. Unaona ukipita hapa kuna nyumba fulani hivi ina lipu nyeupe.
Wapi?
Hapa hapa, wewe unaona njia hiyo? Unapita mkono huu wa kulia.
Naiona
Unaelewa?
pale wameanika nguo pale.
Ya sehemu hiyo. Yaani ukifika hapo kuna nyumba nyingine hapo mbele yake unapokaa. Wewe fika ulizia hapo kwa Bakari wapi? Utaki kisima hichi kinanifaa mimi na
Basi sawa.
kusubiri. Kitu kimu utakiwa kulia.
Yaani sina hata mia, yaani sina hela, yani mzee wangu ameibia kila kitu.
Sasa sikia mwanangu, hapo kwenye hela uongo yaani mwanangu. Ishi na hiki kibubu. Au usiogope mwanangu.
Asante sana.
Usiogope.
Yaani binadamu wote wangekuwa kama huyu kaka. Mungu asante sana. Hapa ni kwenda kutafuta chakula. Sasa pia.
Yaani sijui niwafanyeje? Niwalishe. Pambana sijui uajiri ya mhudumu wa kiume tu bora. Simchanganye huko.
What a moment for Joao Matip.
Sasa nilikuwa ninafanya nini huko? TV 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 TV.
One of the most popular players at the club. He tried to miss it. He's got cult status already.
Mary, si mke wangu. Najua nimefanya kupitia hapa kwa sababu ningepitiliza kwenda nyumbani. Ila nimeona nikushirikishe wazo hili kwamba tutampata wapi mfanyakazi. Maana umekuwa na majukumu mengi sana kwa sababu pale nyumbani tunakuwa tuna mfanyakazi. Hebu mke wangu, hebu niambie.
Kweli mume wangu unachokisema.
Ndio.
Maana hapa nilikuwa kwanza nafunga hesabu kwa watu nao wadai. Biashara kwa kweli imekuwa ngumu. Nimejaribu kuongea na rafiki yangu, ameniambia huyo mtu atanisaidia.
Atakusaidia? Kwa hiyo na uhakika atamleta.
Uhakika upo, ila mbali na hiyo kuna wengine nimeongea nao. Na imani mume wangu tutapata.
Tutapata. Basi itakuwa ni vizuri, itapendeza kama tutapata mfanyakazi.
Na imani tutapata.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Pamoja na kwamba nimekuelewa, basi haina shida sana. Mimi ngoja nielekee kwenda nyumbani nikabadili, lakini basi biashara inaendaje?
Kweli mume wangu madaftari hapa na madeni, biashara imekuwa ngumu.
Basi sawa. Tutajitahidi kuvumilia tu kwa sababu ili upate lazima si unaona kama vile mimi mume wako napohangaika hivi.
Ni kweli
Basi sawa. Ah, naenda. Ah, sawa.
Side for quite a lot, but he's not made any catastrophic errors.
Madam.
And it's been a good battle between them two. But was offside. Yeah, Trent's got forward in no man's land there. Got the ball played down the side of him. Lukaku holds it up and that's so unlucky. Wouldn't have counted. Well, Werner's got an unbelievable
It's done well. So you tall goal for that a million times. Divock Origi. With a good toe to take the ball from James.
Ah, kaka. 1000.
Kwani shilingi ngapi?
Wali na maharage shilingi 2000 jamani.
Yaani wali na maharage shilingi 2000.
Ndio, shilingi 2000.
Yaani dada, kweli wali kidogo hivi shilingi 2000.
Ulikuwa unataka nikujazie sahani, nimeshakwambia wali maharage shilingi 2000.
Dada, mimi nilikuwa shilingi 1000.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Hebu nisaidie, nilikuwa shilingi 1000, mimi nilikuwa sifahamu.
Unanipa mtihani wewe kaka.
Wewe
Nitakusaidia.
una nini?
Naomba tu uje.
Chai ya rangi 200 na maziwa, chai 300, na andazi 300, andazi 300.
Yaani huyu kaka ameniomba nimhudumie wali na maharage. Amekula alafu namwambia wali maharage shilingi 2000, mimi ananipatia shilingi 1000. Nifanyeje?
Kwa kweli dada, mimi nilikuwa sifahamu. Mimi najua kabisa kwamba wali maharage ni shilingi 1000 na ndio hii pesa yenyewe tu nilionayo.
1000 hiyo. Wewe Lois, kipindi unamhudumia hukumwambia bei?
Yaani ndio
Kwa nini? Wewe kaka, chakula ni 2000. Ungeulizia kwanza, mimi hayo kwa kweli siyaelewi. Ungeulizia kwanza chakula. Unajua mimi nimepatapataje huu mtaji?
sawa dada yangu, lakini naomba mnisaidie. Yaani ndio hii pesa yenyewe nilionayo.
Wala hata hunishawishi. Ni 2000 hela ya chakula uchukue. Hiyo 1000 yako baba, ungekuja kula hapa.
Dada, naomba unisaidie.
Tusaidiane ndio maana na mimi nikusaidia chakula nisaidie pesa. Wala sikubali, naomba hizi pesa. Utaleta 2000 ndo utachukua hizi pesa.
Dada, ninayo shilingi 1000 tu ndio nilionayo, nisaidie.
Sasa mimi nitakusaidiaje chakula? Ungeuliza chakula 2000.
Samahani boss, samahani boss.
Ungeuliza.
Mali nini?
Naomba hiyo hela ya leo, naomba unilipie.
Wewe unamjua huyu? Unamjua alikotoka? Au ni awala yako? Unamlipia kama nani yake?
Nimeamua tu kufanya hivyo.
Na kama utamlipia wewe na kukata wiki nzima.
Eh, chukua hela yako hiyo.
Elewa hautakuwa na mshahara wiki nzima.
Hela hii hapa.
Umenielewa? Na hii 1000 naiomba. Chukua begi lako. Fanya haraka uje uoshe vyombo huku.
Mimi kiukweli nimechoka.
Choka?
Ndio.
Umechoka na nini?
Kazini huko yani bosi kila siku kelele, kunipelekesha, yani hataki kukuta mtu yani amepumzika kidogo, kelele kelele kelele, nimechoka. Yani mimi ndipo hapa nataka niache kazi.
Royce ndogo wangu. Haya ni maisha tu mdogo wangu. Na mpaka upate kitu chako, unajua umepitia yaani umepitia mambo magumu sana. Si uniona mimi mpaka niko pale dukani nimepambana?
Dada wewe hujui tu matatizo unayokutana nayo huko kazini. Kuna mleta maji analetaga pale, ni mtoto tu mdogo na yani anavyoonekana maisha yake yani ni magumu, lakini anavyomfokea mpaka inafikia wakati anamdhulumu hela.
Msikilize nikwambie. Unachokitafuta, unatafuta mtaji wako ufanye biashara yako. Kwa yale maneno yote, masimango yote, matusi yote, wewe vumilia. Maisha ya sasa ni magumu. Ah, ukisema ukae hapa nyumbani, shemeji yako kama unavyomjua.
Dada. Kuna siku kanikuta nimeshangaa tu kwenye TV kidogo, sio sana. Acha anze kunifokea. Nawalisha bure. Sijui nawafanyaje. Mnakula bure hapa, lakini hamweleweki. Mnanichanganya akili. Yaani kwa nguvu mpaka wateja wanasimama kuniangalia.
Kwa kweli anachokifanya sio kizuri.
Ah, dada mimi naacha kazi.
Ukisema unaacha kazi unakosea. Subiri kwanza. Wakati unaendelea kufanya kazi na mimi nitajua jinsi gani ya kukusaidia.
Hapa kwa shemeji na shida gani? Nakula bure, nalala bure. Ananiambia mpaka nguo, kibarua kile cha siku 2000. Nimechoka mimi.
Endelea kufanya kazi, ila leo niachie mimi.
Lakini kama akiendelea na hiyo tabia, mimi naacha kazi.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Nitalifanyia kazi, niachie.
Sawa, mimi nataka kwenda kusuka.
Umeanza. Haya, endelea.
Kama nilivyowaambia, hii issue iko serious na barabara anayoitumia ni ya kutoka mgodini mpaka hapa mjini. Sasa ninachotaka kifanyike, mumalizane naye huko juu kwa juu kabla hajaingia hapa mjini. Ni amana sana kwenu. Tuko pamoja?
Mimi nafikiri bosi wangu unatuamini na utegemee mategemeo mazuri, na ninaamini tutafanya kazi vizuri bila shida yoyote.
Bosi, wewe ondoa shaka. Hii kazi imekuwa fursa kwetu sisi. Cha msingi ni kuamini.
Na kingine bosi, najua unajuaga sisi watu wa maneno mengi, yani vitendo.
Na hilo ndilo nalotaka. Sasa sitaki kupoteza muda. Nihakikishe kabla ya huo muda tuliosema, sawa? Tunamaliza kila kitu. Sawa? Sawa. Sawa. Mimi nawatakieni kazi njema. Fanye kwa usahihi, sawa? Sawa sawa.
Tengeneza mwili eti.
Jamani, juisi mdogo wangu.
Ah, Sam, usivue wewe, njoo tuingia.
Ah, ngoja tu nimeshavua.
Karibu.
Wali.
Salama mzima.
Salama.
Karibu usipokee begi. Mbona mwangalia tu jamani, Mungu amefika.
Sam, huyu ni dadangu.
Naam. Sawa.
Dada, huyu anaitwa Sam.
Be. Msubiri kwanza, Royce. Kalete juisi kwanza mgeni anywe.
Karibu Sam.
Asante.
Dada, kama nilivyokuambia huyu anaitwa Sam.
Be.
Ni yani ana matatizo mengi amenielezea. Kwa hiyo nimemleta kwa vile hapa nyumbani tulikuwa na shida ya mfanyakazi. Nimemleta muangalie kama atatufaa basi atusaidie kazi hapa nyumbani.
Nashukuru kukufahamu Sam. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kabisa ni Butiama.
Sam. Unaweza kufanya kazi gani?
Yaani mi kazi yoyote dada nafanya.
Vizuri. Na kupika unaweza?
Naweza. Yaani kazi yoyote ile mimi naweza kufanya.
Basi sawa. Kwa kuwa mzee hayupo, ila hamna kitu kilichoharibika. Atakapofika basi tutaongea.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Na kazi umepata, kuwa na amani kabisa, jisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru sana.
Aha. Mume wangu, tumepata mgeni.
Naam. Umepata mgeni?
Ndio, yule kijana nilokuambia mfanyakazi wa ndani.
Ah, ndio huyu umepata. Kijana karibu sana.
Asante sana mzee.
Huenda umekuja naye au?
Hapana, amemleta Royce.
Sijui kijana wewe unatokea wapi?
Ah, mzee, mimi natokea mbali sana.
Mbali?
Ndio.
Inamaanisha unataka kuniambia wewe sio mwenyeji wa hapa?
Ah, yani sio mwenyeji kabisa.
Sio mwenyeji.
Sio mwenyeji mzee wangu. Yaani mimi naitwa Samuel.
Jina lako unaitwa nani? Unaitwa Samuel.
Samuel.
Na babako anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Emmanuel Juma.
Mume wangu, kama nilivyokuambia mwanzo, tulikuwa tunahitaji mfanyakazi, Royce kamleta.
Mke wangu kwanza tulia kwanza. Mimi naomba nimuulize kijana. Kijana, hebu niambie. Kwanza babako amesema anaitwa Emmanuel nani?
Mimi natokea kijiji cha Butiama. Na tangu nimezaliwa mpaka nimefika hivi mimi sijawahi kumuona baba. Sasa nimeishi na mama mkubwa ndo akawa ananiambia baba yangu anapatikana maeneo haya. Nikajaribu kufuatilia lakini kwa kuwa simfahamu na yeye pia hanifahamu, nikamwambia mama, mimi nataka nije kumtafuta baba.
Je, masuala ya kazi imekujaje?
Ni kweli mzee, lakini baada ya kufika hapa sikuwa na sehemu ya kufikia. Sasa nikakutana na vijana nikawa nawaulizia wanielekeze kama babangu wanamfahamu, lakini wakaniibia. Au vijana wamenikamata wananiambia nitoe hela. Sasa ndo huyu binti ambaye nimekuja naye hapa ndo akanisaidia, akamwambia bosi wake kwamba mimi nitamlipia. Baadaye ndo nikakutana naye muda anatoka kazini. Sasa mimi nimeshatoka pale hotelini, nimekutana naye ndo akaniambia kwamba oh, nyumbani kwao sasa hapa kwamba kuna unatafuta mfanyakazi. Na hivyo nilikuwa sina sehemu ya kufikia, ikabidi tu nimwambie mimi anilete ili muda huu namtafuta baba yangu, mimi nafanya kazi.
Basi sawa kijana. Sasa mke wangu nadhani tumemsikiliza vizuri wote, sawa?
Ndio.
Sasa mimi nafikiri kauli yako ya mwisho inasemaje sasa? Kusudi huyu kijana ameshajielezea na sio kwamba labda kila mtu anapokuwa na matatizo ameshajielezea vya kutosha, nimemuuliza huko na lengo letu ilikuwa ni mfanya kazi na yeye amejitolea, na muda huo akiendelea kufanya kazi ina maana kwamba anaendelea kumtafuta baba yake, si ndio kijana? Basi mimi niseme kwamba kijana karibu, lakini pia nikuulize, toka muda afike, umeshamwandalia sehemu ya Chumba chake labda muandalie chumba.
Ndio, Royce ndo anashughulikia.
Ah, Royce ndo anashughulikia. Basi sawa kijana.
Asante sana.
Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Ila anazingua mwanangu. Tatizo tumetokea kumwamini kupita maelezo. Sawa? Hilo ndio tatizo.
Oi, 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 mama nimeshafika.
Wewe unakuaje mwanangu?
Safi, mambo ni aje?
Fresh mwanangu.
Dogo vipi? Mbona Shwari lakini.
fresh? Shwari mwanangu, ila umetuweka sana mwanangu.
Ndio nimeweka sana ndugu zangu. Basi, lengo na dhumuni ni kuhusu swala la mzigo. Mzigo wa bosi tulikuwa tumetuagiza umeshindikana. Sasa tunampaje taarifa, tutamfikishiaje? Na najua kwamba tukimwambia anaweza akaleta kelele, anaweza kuwa kwa sisi tumeufanyia ujanja ujanja. Sasa tunafanyaje jamani? Hey, Mas.
Mimi nadhani hapa cha msingi kuna swala kubwa sana. Kwa vile umeshaingia sasa. Sawa? Sisi tuko tunakusubiria wewe ufike tujue kwamba hili swala tunaliongelea vipi. Sawa? Na wewe ndio tuko tunakusubiria uje utupe mwongozo. Maana mimi hapa sijui huenda Kinoko.
Yeye niwaambie wanangu, hili jambo lishatokea. Vyovyote vile hatuna budi kukubali. Kwa hapa cha msingi lazima tumwambie tu bosi kweli. Bana ni 1 2 3 mzigo tuliupata vizuri, ila bahati mbaya askari wakatokea, tulikuwa tumekimbia wakachukua mzigo. Mimi natumaini atatuelewa. Kwa hiyo tutafanyaje sasa? Tukikaa kimya hatusaidii chochote. Ni bora tukamweka wazi.
Mimi nafikiri hapo iko sawa. Hamna tena kusumbuana sumbuana wala nini, sawa? Ni swala zuri la kwenda kumwambia bosi. Na kama yeye mwenyewe akikataa na akazidi akasema kwamba tumemfanyia huenda ujanja ujanja, lakini sio ujanja ujanja. Si ndio? Kwani mna wasiwasi gani? Ni swala kubwa, Masi, ondoa washaka. Swala kubwa ni kumwambia bosi kwamba bana bosi ni 1 2 3. Masi, hilo mimi nimeisha. Au unasemaje?
Yaani hata kama tumaini hilo kweli tulionao ni kwamba mzigo uchukuliwe. Tungekuwa nao yeye mwenyewe sana tuamini. Waga madini mangapi tunafanya naye tunamkabidhi.
Ili swala nahisi kama tumemaliza. Kwa hapa cha msingi ni kumweleza tu ukweli. Hii ni mtu mzima atatuelewa. Au unasemaje?
Ndio hivyo, lazima tumwambie ukweli. Kwani una wasiwasi gani? Bosi tutamwambia ukweli, hamna shida yoyote. Wala usio na wasiwasi. Mimi nafikiri bado hamna shida. Kama basi bosi atazingua, niachie mimi. Mimi ndio najua nitamalizana naye.
Hebu niambie, kazi imeendaje?
Kazi kikweli bosi imeenda vizuri, lakini na shida kidogo. Mzigo baada kwa tumeenda pale, kweli tumeona mzigo, tumefanikiwa kuona mzigo, lakini mwisho wa siku katika harakati ya kupishana kuchukua ule mzigo pale, maskari wakatokea. Chukua ule mzigo ukatushinda pale, baada ya maskari walikuwa wamezidi pale. Tukaamua kuondoka sisi, tulivyoondoka tukawacha mzigo pale. Maskari nafikiri wameondoka na mzigo.
Kwa hiyo mnataka kuniambia hamkuchukua mzigo?
Ndio bosi. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Maki baada ya maskari kutokea pale, mambo yote yaliharibika.
Ni kweli kabisa bosi. Maskari walipotokea, tukaona tu bora tukimbie kunusuru maisha yetu kuliko kuendelea kufuatilia mzigo na sisi tukakamatwa.
Ina maana sasa mnataka kucheza na akili.
Bosi, wewe ina maana kumbe tuamini?
Haiwezekani. Ninapowatuma kazi yangu nahitaji positive.
Sasa ina maana kupoteza tu mzigo mchache tu bosi wangu unashindwa kutuamini sisi vijana wako? Unataka sisi tufanyaje labda?
Mmeshindwa kufanya kazi.
Lakini bosi, mangapi tumefanya? Mbona umetuagiza vitu vingi na vilikuwa vinafika salama?
Hata kama hili siwezi kuelewa hata kidogo. Sawa sawa.
Sawa bosi, mimi naelewa, lakini sikiliza kwanza. Ni madini mangapi sisi tumefanya na tumefanya vizuri na tunafikisha mzigo. Hili kwa leo tu bahati mbaya. Ulikuwa unategemea sisi turudi pale tukamatwe. Bosi vipi?
Haiwezekani mzigo wa pesa nyingi upoteze alafu niletee mzigo. Sasa Sikilize.
naam.
Naomba mzigo upatikane. La sivyo nitawapoteza.
Eti nini? Mzee,
wewe unakutishia sisi?
Mzee, sisi tuna uwezo wa kuweka hapa mjini. Wewe hauna uwezo wa kutuweka hapa mjini. Mzee, una nyumba nzuri, Binti mkali, anavaa vizuri, anapendeza. Una pikipiki unaendesha kwa ajili yetu sisi. Tuna riziki maisha yetu sisi.
Naomba mnisikilize. Hamna lolote hapa, nishawaambia. Bila mimi haiwezekani. Mimi ndo naitwa Somba. Nasema hivi, mtakuja na mtakuja mwenyewe. Sitaki kuona.
Mzee sikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Wewe ni Somba, mimi ni Masi. Ikikasa na umekanyaga kwa kasa, umekanyaga. Ili tunashindwa kutuambia.
Tutaoza bosi.
Hakuna cha kufanya hapa.
Tokeni kwenda zenu. Kwenda. Mang'ata hapa tu, mang'ata tu, mang'ata tu. Watu wanawalisha hapa, nawapa kazi, nawapa madili, kila namna nawawezesha hapa mjini. Wewe mnakuja kuniambia habari za upuzi.
Ni shida. Yaani sikutegemea. Yaani hapo hivi nikipata sehemu kazi nyingine, naweza nikaacha pale mimi nikaenda kufanya pale. Ili mradi iwe inaeleweka.
Lakini pale ilikuwa sehemu nzuri. Ah, unaona maji ya yule madam yule aliyetupa kutafuta kazi. Yule mwenye duka yule.
Yule mfupi.
Yule huyo huyo. Kuna madam fulani hivi anatafuta mfanyakazi, yani wa kusaidia kazi za ndani, sawa.
Na wewe anaweza kafaa.
Si unaweza?
Ili mradi tu hela ziwepo.
Hela zipo hela.
Ana duka yule.
Ana duka. Wewe yani Unaweza?
Naweza. Naweza.
Poa mwanangu, twende kwa mfanyakazi. Na huyu sister ndio huyu hapa. Ndio wewe.
Vipi?
Kuhusu ile issue, madam, ile issue ambayo tutaambia kwamba tutafutie mfanyakazi wa ndani, tayari tushampata. Ndio huyu hapa.
Oh.
Anaitwa Baraka.
Nashukuru kufahamu kaka. Ila ningependa niwaambie kitu kimoja. Tayari nimeshapata. Samahani lakini jamani kwa usumbufu.
Hamna, wala kusiwe na wasiwasi, sijali kabisa, sijali.
Basi sawa, acha mimi nielekee dukani.
Hamna shida madam, hamna shida. Hamna shida.
Baraka tena.
Sijali. Ila hata hivyo mwanangu, samahani sana.
Kama mateso yameshanitosha, mwambieni nami nahitaji farijika, sifanye lolote nikamkosa, mwambieni malengo asizidishe sana. Kama mateso yameshanitosha, mwambieni nami nahitaji farijika, sifanye lolote nikamkosa, mwambieni malengo asizidishe sana. Tena mwambieni kuwa maumivu mapenzi ni zaidi ya msiba, tena mwelezeni vile anavyolinga mwenzake ananiumiza, hivyo mwambieni kuwa maumivu mapenzi ni zaidi ya msiba, tena mwelezeni vile anavyolinga mwenzake ananiumiza. Moyoni mwangu yumo mwenyewe, mwambieni nampenda hilo elewe, kwangu ana muhimu zaidi ya pesa, amenifanya nimuwaze kila kukicha. Moyoni mwangu yumo mwenyewe, mwambieni nampenda hilo elewe, kwangu ana muhimu zaidi ya pesa, amenifanya nimuwaze kila kukicha.
Hey, sister. Vipi?
Safi za kazi.
Salama.
Naona unaendelea na kazi.
Nipo nilikuwa narekebisha maana hapa alikuwa mazingira hayako poa.
Ni kweli unajitahidi.
Kweli? Ah, mimi nashukuru. Kwa hiyo mimi nimeshamaliza maliza hapa. Nataka yani amnaga movie naipendaga kama hii hapa.
Unapenda kuifuatilia?
Yaani hao madogo mioga napenda, yaani wanaigiza vizuri. Lakini aka sijui aka mbona hapa kakai vizuri, maana kama kana kinga kinga hivi.
Kaweke hapa.
Wapi hapa? Si unaona kama udogo? Yaani namkubali sana yani. Aka kenye kazi yake ni ubishi. Yaani mioga napenda tu kwa sababu kanabisha, yaani ni kabishi.
Nimeamka asubuhi, nimeenda nimechimba viazi. Nimekusaidia wewe kwa nimetoka kusaidia kwa zangu
Yaani hadi kamekasirika yani. Sasa hao ndio mimi siwaelewi. Yaani ndio siwaelewi kabisa. Yaani hao. Yaani wao yaani wenyewe ni kudaiwa tu. Yaani sina wanachocheza wao ni kudaiwa.
Yaani anachotaka ni mshahara. Nafurahia sana kuangalia miziki ya hivyo.
Tunabadilisha mawazo tu mume wangu.
Ndio. Sawa, ni vizuri.
Alafu nimekumbuka mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie leo. Nimekumbuka. Mume wangu. Yaani katika siku ambazo huwa nafurahi sana. Leo nimeamua nikwambie mume wangu kweli. Huyu kijana anayetufanyia kazi. Kwa kweli mume wangu ni mchapakazi.
Ni mchapakazi?
Kwa kweli anaweza sana.
Huyu kijana wetu?
Kabisa.
Basi sawa, kama anafanya kazi vizuri ni vizuri kwa sababu
Basi unaona mwenyewe ndani anapobadilisha mazingira yako vizuri.
ndani kweli panapendeza. Sawa, vizuri, kwa sababu umesema mama, mimi ninakubaliana na wewe, lakini mke wangu mimi nikukumbushe jambo moja. Kumsifia huko mimi sina shaka na wewe, lakini ninakukumbusha tu mke wangu kuwa makini.
Umeshaanza wivu sasa mume wangu.
Hapana, maana naona hizo sifa huko kozi nakuelekea sasa sio kama sasa za kufanya kazi, ila mimi tu nimekukumbusha kwamba usije ukawa na mambo mengine. Asante sana, nashukuru. Kijana, unafanya kazi vizuri sana na nimefurahishwa na kazi zako, ila kuna jambo moja naomba uwe mbali na mke wangu. Naomba uwe mbali na mke wangu.
Mzee, mbona mimi sikuelewi?
Nimesema hivi, kilichokuleta hapa ni kazi, na ulifika hapa kwa taarifa kwamba unahitaji kumtafuta baba yako. Sawa? Habari za kukaa na mke wangu ndani, mnakuwa una mazoea na mke wangu. Sasa ukiendelea utakuja kukifanya kitu kibaya kesho.
Lakini
Utayajutia maisha yako. Nimemaliza. Endelea sasa. Utakuja kukiona.
mzee, mimi unanifikiria tu vibaya mzee.
Nimeshamaliza bwana. Nimeshamaliza.
Tulimvuruga sana bosi. Kitendo cha kumkaripia na kumgombeza ndicho tulichokosea. Lakini nilichokuwa nawaza au na plani katika kwenye akili yangu, twendeni tukamwombe msamaha bosi.
Kutoka hapa tena uende kumwombe msamaha bosi. Eh? Jinsi gani utajionyesha kwamba wewe ni dhaifu? Eh? Wewe ni dhaifu. Ina maana atakupelekesha kama jinsi alivyokuwa anakupelekesha mwanzo. Au Kinoko unasemaje wewe?
Ni lazima tumuombe bosi msamaha. Unadhani tutafanyaje Mata? Angalia toka asubuhi tuko hapa hatuna dili lolote.
Kwangu mimi sikubaliana hivyo kabisa. Sasa hivi kama anatambua umuhimu wetu atakuja tu yeye mwenyewe. Eh? I see. You know, wewe unataka kuwa dhaifu kiasi hicho? Atatuendesha jinsi anavyotaka yeye. Eh? Kwa sababu maisha yametushinda, tumeenda kumwomba tena msamaha yeye. Hasani, unaelewa basi.
Kwani tusiende kumwomba msamaha? Tambua yeye ndiye analeta madili. Umesikia? Yeye analeta madili hapa, sisi tunafanya kazi tunapata hela. Hivi unategemea tukikaa tukamsusia tunamsubiria eti yeye atakuja kututafuta au Kino. Hiyo kweli inakuja kweli?
Yaani ni wapangi wana, sawa? Yaani hapa cha msingi kubali tukatae masi, lazima tumuombe bosi msamaha.
Ah, poa. Nimekubaliana hivi.
Basi haya ndio maneno.
Haya ndio maneno.
Haya ndio maneno.
Sasa hapa yenu hamna harakati mwanangu.
Hauna nyingine mwanangu.
Mwanangu kwa nibakia hii. Nyie nao mnapenda sana kuvuta sigara. Yaani mnapenda sana. Inaharibu mapafu hiyo.
Inaharibu mapafu wapi? Hayo ni maneno tu mase.
Sister.
Hey.
Naona upo busy sana.
Yaani leo mawazo yangu yote yapo kwenye kwaya.
Sawa sawa. Ila yule dada anaimba vizuri
sana, nampenda sana Jennifer.
Yaani Jennifer anaimba vizuri sana.
Nampenda sana. Nyimbo zake kwanza zimetulia. Yaani nampenda sana kiufupi.
Sasa sister, samahani. Yaani kuna picha nimekuja kukuonesha hapa.
Ndio.
Yaani huyu hapa na huyu hapa ni mtu na dada yake.
Ndio.
Sawa. Huyu sasa ndio mama yangu mimi mzazi ambaye nilikwambia amefariki.
Maskini, pole sana.
Asante. Nishapoa ni siku nyingi sana maana mimi mwenyewe sikumuona kabisa.
Maskini.
Ila huyu ndo dada yake na mama yangu ambaye huyu ndo amenilea mimi mpaka leo kufikia hapa. Kila ninapotembea naenda na hii picha, yani nahisi kama nipo na mama yangu.
Kwa kweli nadhani wewe inakufariji sana unapokuwa nayo.
Yaani inanifariji, lakini wakati mwingine huwa nahuzunika sana.
Kubaliana na hali sana, utafanyaje? Ila kikubwa zaidi, naomba uniamini, nitakusaidia kutafuta baba yako.
Dada, mimi nitafurahi sana kwa sababu nikimpata babangu ndo yani ndo ataniliwaza. Yani nikimpata babangu ataniliwaza sana.
Najua unavyojisikia kwa sasa, ila naomba urelax, kuwa na amani, nitakusaidia. Yaani
Nitashukuru sana, nitashukuru sana dada.
Basi sawa.
Basi sawa, mimi niache tu uendelee kuangalia muziki maana nimekuvuruga.
Hapana Sam, wala hujanivuruga.
Yule kijana yule nimekuwa nikiongea na wewe kwamba kijana yule hatufai, pamoja na kwamba tulikuwa tunahitaji kumtafuta mfanyakazi lakini hatufai. Sawa? Sasa sitaki kusikia kwamba sijui nani yako kamleta, sijui mdogo wako, sijui dada yako. Hapana, sitaki kumleta. Sitaki kusikia hilo na sitaki kumuona tena anahusika pale.
Mume wangu, hebu nisikilize basi, maana unaongea sana.
Ehe.
Nakosa hata na mimi jinsi ya kuongea.
Haya, nakusikiliza.
Mimi ni nani kwako?
Wewe si mke wangu?
Kwani hutaki kunisikiza ninachokuambia? Lakini ungekaa nyumbani ukaongea mambo yangeisha.
Haya, sema nikusikie. Basi.
Unanifuata dukani unaongea, umekuja na jazba kama zote mamangu.
Mpaka ninakufuata hapa, nina vitu ambavyo vinasababisha mimi nikufuate hapa. Sawa, mimi ni mtu mzima na sitaki kuongea mara nyingine. Wewe uko kwenye biashara. Hivyo nasema hivi, nahitaji kuondoka hapa, lakini fanya mipango wewe na ndugu yako, sijui na nani yako, kama mlivyomleta sitaki kumuona hapa.
Ananipa majaribu huyu mwanaume, lakini kila siku, kila kukicha mambo ni yale yale. Sasa kaka watu nifanye nini? Kwa kweli mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Cha kufanya nitafunga duka niondoke.
Kwamba mpaka utembee na mke wangu. Nilishakukanya. Nasema toka.
Mzee, mimi sitembei na mke wako.
Nimesema toka hapa. Toka kwangu. Ah, nimesema toka, toka. Kwenda. Kwenda. Kwenda huko waliko. Kwenda. Hapana, nimesema nenda.
Sijafanya hivyo mzee wangu.
Wewe nimesema okota begi yako, toka. Nimesema okota begi, toka kwangu. Ah, takataka yako haya. Toka kwangu.
Mzee, lakini
Toka kwangu. Nitakufanyia kitu kibaya sana.
mzee usifanye hivyo mzee wangu.
Nimesema nitakufanyia kitu kibaya sana.
Sijafanya kitu chochote.
Nimekukanya mara ngapi lakini? Nimekukanya mara ngapi?
Mzee wangu, hebu nisikilize basi, nisikilize.
Sasa nimesema hivi, kama unayapenda maisha yako naomba utoke kwangu.
Hebu mzee nisikilize basi.
Kwani ni lazima kukaa hapa? Nimekufadhili umeshindwa kwenda. Sio lazima kukaa hapa. Toka kwangu.
Mimi sijafanya hivyo mzee wangu.
Nimesema toka kwangu. Chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako. Mtu unafadhiliwa, unakaa kwa mtu amekukaribisha. Mtu mwenye shida kama wewe halafu uje kunisumbulia mke wangu. Au kwa sababu uliona kwamba mke wangu bado ni mdogo mdogo, sasa ukaona kwamba shida zako huko zikutoe huko nyumbani kwenu, ili kusudi uje useme kwamba namtafuta baba namtafuta baba, kumbe unatembea kwenye miji za watu kwa kigezo hicho ili kutembea na wake za watu. Shenzi mkubwa.
Mzee, lakini unanihukumu bure. Mimi sitembei na mkeo mzee.
Lakini unayapenda maisha yako?
Mzee, hebu nisaidie tu.
Unayapenda maisha yako? Sasa naona huyapendi maisha yako. Subiri. Bado kwako.
Naenda.
Toka hapa, toka kwangu hapa.
Naenda mzee wangu.
Ah, toka. Usinisababishie matatizo yasiyokuwa ya lazima. Nenda bana. Unaangalia nini? We nenda. Hapa sikuruhusu, nenda. Muone ulivyo. Katafute miji ya kusumbua sumbua huko, wala hata sio kwangu hapa. Haribu haribu familia za watu. Umetunzwa, umefanyeje, lakini bado mambo yako ni ajabu ajabu. Nikufadhili vipi mimi? Nenda bana. Pumbavu.
Kuna uwezekano ameingia kwenye vita mbaya sana ya mumewe. Vita ya kutafuta kiuchawi, akuroge akuue ama uwechizi, ama vita ya pili akukulie majambazi, wakukabe, wakupige risasi, wakuue.
Naona sasa.
Mimi kwenye brother, kwenye changamoto ya uchawi kiukweli nimejipanga. Unajua shughuli zetu za usanii, nilishaenda kwa mganga mmoja Sumbawanga. Aliniweka nikae kwenye kengele ya shule, akatoa ile kengele ya shule akageuza mimi kengele. Kila siku pale nikaa nagongwa na wanafunzi pale bila wao kujua kama mimi ni kengele.
Elimu hiyo.
Nimekaa wiki tatu pale.
Mume wangu. Mume wangu.
Sasa mganga, kuna kitu mimi maneno yangu wewe unasema mimi nipige chini kwanza.
Kwa hiyo movie ina thamani sana kuliko mimi.
Mimi angalizo langu la kwanza mwanangu, yule mwanamke akufai, achana naye.
Sauti yote inakuta kwamba unisikii.
Vita ni kubwa kati yako wewe na yule, achana naye. Mke wa mtu ni sumu. Elewa hilo mwanangu. Mimi brother nimekuelewa.
Samuel.
Kaenda kumtafuta baba yake.
Mbona umepita pale kama unachafua chafua vile, kwa nikaona ukae kwanza.
Unajua mume wangu na mambo ya ajabu.
Kisha
Katika wenye mambo ya ajabu na wewe mmoja wapo. Sasa kijana watu kwa kufanya nini?
ya Nigeria sikuelewi.
Amekukosea nini mkaka wa watu? Yaani viwivu vyako ambavyo havina msingi yoyote, una panic mwisho wa siku unamfukuza kaka watu kwa kukosea nini? Yaani ulichokifanya mume wangu sio kizuri, sijakipenda kabisa.
Sasa anasema kwamba wivu, amejueje kama ni wivu?
Oa Kiemba. Nipo homo hapa mwanangu. Ah, dakika zeo nitaibuka tu mzee. Usiogope mwanangu. Okay, poa poa.
Unajua kimbia sio? Unajua kimbia? Kimbia sasa. Unajua vizuri? Unajua vizuri? Shamba amka. Amka. Amka.
Samahani.
Unajua vizuri? Unajua vizuri? Wahuni wote mtaa mzima wanajua mimi nani. Wewe ni mimi. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba sasa katika dunia hii kuna watu wamepinda. Wewe ndio sisi.
Nisamehe tu brother.
Nikusamehe kitu gani?
Brother, samahani, nisamehe tu brother.
Nimetembea miji na miji. Wewe shamba moja unibia wewe.
Brother, samahani.
Unibia wewe. Shamba, wewe shamba.
Kaka nisamehe tu brother.
Yaani wewe
Nisamehe. Amna kaka, nisamehe tu. Nisamehe kakaangu, nisamehe. Naomba nisamehe kaka, naomba nakuomba.
Tazama, tazama.
Brother.
Ushaona nzuri?
Nishakuona.
Unaona sura hii?
Nishakuona kabisa, haki ya Mungu nishakuona nishakuona. Sasa samahani, naomba unisamehe, naomba unisamehe kakaangu, naomba unisamehe.
Hii sura ni mfano wa kambi ya jeshi.
Wewe kishamba tu brother.
Wewe ni wewe. Bwana tukaje mimi? Hapa sasa. Simama. Sasa sikia.
Simama.
Leo ni Jumapili. Nimepitisha msamaha. Siku nyingine. Nyonya mare.
Mimi sijapenda kabisa kitu ambacho shemeji amekifanya.
Usinione nimekaa kimya. Na hili hasa ndo linaloniumiza kichwa.
Sam, kijana wa watu ambaye anajituma kwa kazi, yaani aambiwi kufanya kazi, anajiongeza mwenyewe.
Yaani kwa kweli, yaani sijui hata nifanye nini. Lakini Lois, nakuahidi nitamsaidia sana. Kokote aliko nitamsaidia.
Hivi sasa kwa nini lakini amechukua uamuzi wa haraka haraka kama hivyo?
Mawazo yake yote yamempelekea kwamba mimi natembea na Sam.
Natembea na Sam?
Ndio fikra zake zinavyomtuma. Kuna kingine sasa?
Hamna. Kwani alikwambia?
Hajaniambia.
Alafu kwa nini shemeji amechukua uamuzi wa haraka haraka? Amemfukuza Sam mimi nikiwa hotelini, wewe ukiwa dukani, hapa nyumbani nini kilitokea? Labda hata alimpiga. Unajua mtoto watu huko alipo labda hata ameumia, hakumpiga.
Kweli mdogo wangu, mimi mwenyewe sijui chochote kinachoendelea. Ila na linaniumiza akili sana. Sasa tunafanyaje? Sikiliza. Siri yako, siri yangu.
Ongea basi taratibu basi.
Hizi hayupo. Siri yako, siri yangu. Naahidi popote aliko sana nitamsaidia kuhusu wazazi wake.
Utampataje?
Kokote aliko, ipo siku. Milima ukutani, ila binadamu tunakutana. Nitamsaidia.
Wewe dada wewe. Haya.
Oya vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Salama.
Ndio.
Samani. Sijui unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Ngoja blaza, samani lakini. Wewe si ni Bakari?
Eh, mimi.
Sasa labda utakuwa umenisahau tu, lakini kuna siku tulikutana nikakwambia kwamba namtafuta mzee wangu.
Mimi na wewe?
Ndio tulikutana, kuna siku tulikutana, sikumbuki ni maeneo gani, lakini ukanielekeza kwamba unaishi karibu na kanisa. Sasa nilikuwa nakuja nyumbani kwako blaza.
Bado mwanangu sikupati, bado sikupati. Ilikuwa sehemu gani?
Hamna siku nilimkuta kijana mmoja amekaa analia, ameibiwa.
Shakupata mzee, vipi?
Poa.
Kulikoni tena?
Ah bwana, mimi nina changamoto bado ziko vile vile. Sasa
Oh, unaelekea sasa hizi.
Hapa nilikuwa nakuja kwako blaza, bahati nzuri tu mimi napita tu hivi na kuona, nikasema ngoja nimuite huyu blaza, bahati nzuri ni ndio wewe mwenyewe.
Okay, haina kweli mwanangu. Hapa yenyewe kwa maskani. Kwa fresh. Mwe basi.
Poa.
Okay, bwana. Au tena kubeba hicho kinani kigagula Au usiogope mwanangu.
Hapa tu nibebe.
Usiogope. Ujisikie na amani. Why? Au unaogopa? Bwana Samuel, karibu sana ndugu yangu.
Naam. Aisee, asante sana.
Vipi mzee wako ulimpata?
Ah, mzee sijampata bado.
Sasa kuna unafanyaje muda wote?
Ah, blaza ni changamoto kweli. Yaani nimesumbuka sana. Yaani mpaka leo narudi hapa kwako. Nimepitia mengi sana.
Ese pole. Kwa hiyo labda niambie, yani kwa mpaka sasa upo katika hatua zipi?
Ah, mimi nilichokuwa tunataka yani nipate tu nafasi ya kupumzika kama hivi muda huu nikiendelea kumtafuta baba yangu. Maana pale nilipokuwa nimefikia, maana kuna mzee mmoja nimeenda nyumbani kwake pale alikuwa anataka mfanyakazi. Nikawa nafanya kazi pale kwake kidogo hivyo hivyo kila siku kila siku. Lakini sasa yule mzee alikuwa ameoa binti, yani binti mdogo sana. Sasa akawa nahisi kwamba mimi natembea na binti yake na yule mke wake. Umeona? Sasa mwisho wa siku zile nenda rudi, akawa ananiambia mimi sitaki mazoea na mke wangu. Nikamwambia mzee, mimi sitembei, mimi hata mke wako ni mazoea tu, lakini sitembei na mke wako. Sasa leo amekuja bwana akafika akanitupia vitu vyangu hapa, akachukua viatu vyangu vilikuwa na begi akatupa, akasema ondoka, sitaki, sikutaki hapa nyumbani kwangu. Sasa yani kwa kweli ni mtihani kweli.
Pole sana Sam.
Ah, kawaida tu blaza.
Labda tu nikwambie kwamba kuhusu kukaa hapa nyumbani hamna shaka.
Kweli.
Ya, hapa ni kwangu nimepanga kwa na mamlaka yote ya kufanya. Kwa hiyo utakaa hapa, utafanya vitu vyako, utamtafuta mzee wako mpaka utapompata. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo.
Ah, blaza mimi kwa kweli niseme tu asante. Yaani nashukuru sana na ndio maana nilivyokumbuka tu ile siku ukanielekeza nikasema ngoja ngoja nikamfuatilie yule blaza labda anaweza kweli akanisaidia. Ndio maana nikaamua
Usijali sana. Undugu sio mpaka tufanane ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu naanza kidogo kidogo mpaka sasa.
ya kweli.
Ya hivyo.
Da, blaza mimi nashukuru sana. Yaani
Usijali, usijali. Sasa sikia.
eh
Wewe baki ndani. Nikachukua mapochopocho.
eti
Then tufanye yetu. Hapo upo vizuri bwana.
basi basi sawa, hamna mwanangu.
Basi ingia na jeki ndani nitakukuta sebuleni hapo.
Poa poa, haina noma.
Usiogope kaka.
Haya poa.
Mimi mkeo nimemuona kabisa akiingia kwenye nyumba fulani hapo chini hapo.
Umeona?
Ndio, nimemuona. Tena huo mji huo wanaishi vijana wawili. Mmoja ana silasi hivi, mwingine yupo tu mrefu hivi kanyoa sijui mtindo gani yule, mimi hata sielewi elewi, yupo hivi.
Unachoniambia kina uhakika?
Ni kweli kabisa, na uhakika. Hilo mimi nimemshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Dogo.
Kweli.
Mke wangu mimi ninayemfahamu.
Ndio huyo huyo, na sio leo tu. Huwa anaenda pale.
Sasa huo mji unaofahamu?
Si hapo hivi chini tu hapo karibu.
Unaweza kunipeleka?
Sasa nikupeleke kweli hivi hivi mzee wangu? Wewe mwenyewe tu unafahamu.
Sasa unajua mka nauma sana.
Hiyo sawa, si anauma lakini si unajua.
Dogo, mambo gani hayo bwana? Wewe twende unipeleke kwanza, nitakupa hii. Wewe hiyo hela kitu gani? Twende unipeleke.
Ah, mzee naomba kwanza, naomba hata ona, hata 2000, 2000 tu inatosha.
Na wewe nawe inawezekana ukanionyesha mji mwingine.
Ukiona
Sasa ole wako. Usinionyeshe huo mji, utaniambia mimi ni nani.
wewe uniamini. Sasa wewe unafahamu hiyo.
Yep.
Yote.
Yote ndiyo.
Sawa.
Huna chenchi ya kunirudishia.
Sawa, twende nikupeleke.
Twende.
Lakini usije ukanitaja, tupitie hapa hivi.
Ole wako sasa, usije ukanionyesha huo mji.
Usijali, mimi nakupeleka.
Twende bana.
Wewe subiri, ukikaa kidogo kidogo hapa hivi.
Eh.
Utaona tu anakuona.
Kwa hiyo kwenye nyumba hii hapa.
Ndio, huu mlango hapo.
Huo mlango. Eh. Huo mlango ambao uko wazi. Hapo hapo. Sawa.
Mimi uongo siku nyingine tukuje kuniponza mimi. Tulia. Tulia hapa. Mimi uongo itabidi huyu. Ndio hapo. Nilikuwa nakwambia, ulikuwa unafikiria mtania.
Dogo twende.
Twende sasa.
Uko hivyo?
Hebu niache.
Kwani umekuwaje?
Nimesema niache.
Kwani umekuwaje? Mbona sikuelewi leo mume wangu?
Blaza Bakari, yaani huyu sister ndio yule sister ambaye nilikuwa nakwambia nilikuwa naishi nyumbani kwake.
Eh, no. Ah, ile story ya siku ile.
Eh, ambaye mumewe alinifukuza, yani akanifukuza kweli kweli, ndio huyu.
Oh, sister karibu.
Asante, nashukuru kufahamu.
Karibu sana.
Asante.
Ya, karibu sana.
Alikuja jana hapa lakini hakukukuta. Eh, kwa hiyo Melis karibu sana.
Asante sana.
Hajisikia huru.
Nashukuru kukufahamu kakaangu.
Usijali, usijali.
Sam, nimefurahi sana kusikia uko hapa.
Naam. Sawa.
Ila kakaangu, nilichokuwa na kuomba kitu kimoja. Mama Sam alishanieleza kuwa ana hamu sana kumfahamu mzazi wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba tushirikiane kati yako wewe na mimi, tumuunge ndugu yetu hapa ili aweze kumpata mzazi wake.
Sister,
Ndio.
kama Sam nimeweza kuishi naye hapa, nadhani vitu vingine havina shaka kabisa. Kwa hiyo mimi labda tu tushirikiane tu kama ulivyosema, tushirikiane. Kila jambo litakuwa sawa.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Usijali sana. Usijali.
Lakini na mimi nitafurahi sana kama ushirikiano huu utaendelea, mimi nikampata baba yangu, nitafurahi sana.
Sam, nikutoe wasiwasi.
Mungu tu atufanye tuwe wepesi.
Kweli.
Yeah. Kwa sababu ya Mungu hamna ambacho kinawezekana.
Kweli kabisa. Lakini Melis, mimi nashukuru kwa vitu ulivyoniletea. Nashukuru sana.
Usijali Sam, niliahidi kukusaidia.
Kwa hiyo zawadi ni za mtu mmoja tu, maana ndani tunaishi mafahali wawili. Au kukwambia kama eh.
Hapana, alishaniambia na ndio maana nikaleta, najua wote mtatumia.
Ah, kwa kuna vyangu pia.
Niseme asante sana Melis.
Sawa. Basi mimi jamani niwaacheni, sina muda.
Ah. Ah, basi karibu sana.
Haya.
Wewe jisikie uko huru.
I say brother, hebu ngoja nikuone basi.
Haina shaka.
Ah, poa.
Ah, poa poa. Sister, karibu tena.
Haya, asante.
Ah.
Twende
Naam.
Nadhani nimewachelewesha sana.
Kawaida yako sio mbaya.
Ah, twende taratibu. Sio kawaida yangu. Majukumu yanaingiliana. Lakini tuachane nayo, sawa? Kama nilivyokuambia, sitaki kuwapotezea muda, sawa? Alafu cha kwanza kabisa kama nilivyokwisha kusema hapo nyuma kwamba tuachane nayo, sawa? Sasa ni hivi. Bosi, ninachokiona hapa ni picha. Sasa sijui humo na maana gani, maana umesimamisha picha alafu mkata. Unamfahamu huyo mtu? Fahamu. Sasa nadhani mmemwona huyu mtu.
Sawa sawa.
Nahitaji afe.
Afe.
Kama mlivyosikia, sihitaji kumuona popote pale mtakapomuona. Naomba mnipe majibu kwamba mmemaliza kila kitu. Na kitu kingine, swala la malipo, nadhani mnanijua vizuri, halina wasiwasi, na nimefanya na nyinyi kazi kwa muda mrefu, sina shida kwenye malipo. Tuko sawa? Naomba
Sawa boss. Boss, tegemea mategemeo mazuri. Kazi yako itatendeka vizuri na hamna shida yoyote. Nafikiri unatujua na unatuamini.
basi, haina shida, mimi ninaondoka. Hilo ndo la kwangu.
Sawa sawa.
Nisamehe kakaangu, naomba unisamehe.
Hii sura ni mfano wa kambi ya jeshi. Unapiga kishamba. Kuna nini wewe?
Sawa. Sawa. Kuna nini?
Sikia, nikuelezee siku ile.
Nini?
Ngoja baadaye.
Oya janja. Yaje? Wewe unakaa mtaa ule? Ndio. Sasa kwa kuna mambo anaishi naye pale, usishe kumuona.
Ndugu yako ile mrefu mrefu hivi.
Ya yule mrefu mwenye ndevu ndevu hivi kiasi.
Sasa huyo alichukuliwa.
Alichukuliwa kivipi?
Kuna gari iliingia pale pale kwenu pale. Wakaenda watu wakaenda wakambeba wakamweka kwenye gari, gari kaenda.
Watu?
Eh, Kuna gari iliingia pale, wakaingia wale watu ndani wakambeba wakamuingiza kwenye gari, gari kaenda.
Watu gani? Acha utani basi. Kuna maisha ametekwa.
Kivingine anaweza kuwa ametekwa.
Okay, poa.
Sawa.
Fish.
Mtoto huyu. Na maana alivyoondoka aliacha hizi nguo zake. Mambo gani haya? Mambo ya ajabu kabisa.
Hapa hii mimba ni ya kwako na ndio maana nikaamka nikaja hapa.
Ndio kwamba umekosea mji.
Mbona sijampelekea mwanaume mwingine tofauti na wewe?
Nilikuwa na mpango kuchezea na sio kupatia mimba.
Uko na mpango wa kunichezea na kipindi tunachezeana, mbona kulitumia kondomu ulienda hivi hivi?
Kama ulikuwa na mpango, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Kama ulikuwa na mpango kuzaa na mimi ungeniambia. Wewe ulikuwa na mpango kuzaa na mimi, umefanya kitu kimya kimya vile umeshikisha mimi. Kwa hiyo tafuta baba mwenyewe mimba umpelekee na sio mimi Ema. Tena kuanzia leo. Nakwambia kuanzia leo. Nisije kuona miguu yako inakanyaga hapa hata siku na moja. Yaani kwanza ninavyokuambia hivi, yani nikitoka hapa nikiingia ndani nikirudi hapa, sikukuti hapa hata siku na moja.
Utaendelea kuniona hapa mpaka siku utakapo.
Nimesema hivi, nisikukute hapa. Umeona?
Siwezi kutoka hata siku na moja.
Sasa subiri niingie ndani afu nikirudi hapa ndio utajua mimi ni nani.
Naomba uende, utanikuta hapa.
Basi subiri. Alafu pia nikwambie sasa habari kwa sababu tuna mimba peleka baba kupatia mimba sio mimi Ema, umeona? Kwanza yenyewe kwanza mimi nani alikwambia mimi Ema nani? Yaani kwanza wewe kuona nakanyaga hapa. Ndio nakutia buchani. Sasa kama kushenzi wewe vipi? Chana mimi wewe.
Unakumbuka kwamba wewe ndio unafahamu kuchukua wanawake wa watu, si ndivyo hivyo?
Jamani,
Leo alafu unanichekea hapa.
Wewe jeuri, unajifanya jeuri sio? Unajifanya jeuri Unajifanya jeuri wewe?
Vizuri zaidi. Sawa. Napoambiwa mke wa mtu inabidi muwe mna heshima, sawa?
Hapa.
Yaani wewe ni wa kutembea mke wa bosi wetu wewe?
Jamani, mimi mnanihukumu. Unakuwa nani?
Wewe.
Ah.
Ha? Wewe unafunga ni muhimu sana, si ndivyo?
Jamani. Hakuna kitu Ah! Ah! Wewe unajifanya jeuri sio? Unajifanya unajua sana kupita na watu za watu. Mnanihukumu lakini mimi sijafanya hivyo.
Kwa hiyo unadishi.
Jamani, mimi mnanihukumu tu, sijafanya chochote, sijui jamani mimi.
Hujui sio? Hujui ulichofanya? Unafanyisha nini wewe?
Mungu.
Basi.
Mimi nimekosa nini jamani?
Naomba ufanye hiyo kazi.
Nimewakosea nini mimi?
Basi maliza.
Unajifanya wewe. Ah, jamani, hebu mwana huruma. Mwana huruma. Mwana huruma.
Bosi cha kwanza amechelewa, si ndio? Na bosi alitoa kwamba huyu jamaa amkute amekufa, si ndio?
Sawa.
Mnyanyueni.
Jamani, sina kosa lolote.
Mnyanyue.
Unakosa nini? Tulia.
Mnyanyueni.
Poa, poa, tulia wanangu, tulia.
Basi. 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 Maliza kazi. Fanya hiyo kazi.
Tulia wewe.
Jamani.
Tulia. Sikiliza dogo. Mjini kuna wenyewe.
Acha!